Sio mtii, itakuchukua gharimu, itakugharimu. Utachukua muda mrefu sana kuzunguka Sinai na mlima Moabu. Waisraeli walizunguka sana mlima Sinai sana, kwa dhambi ile ile ya kwanza, kutokutii, kutokufuata maelekezo, kuishi kama unavyotaka. Uwezo ukaishi bila sheria. Ndio maana nchi zote wakaigiza, sheria zote za nchi zote zimetolewa kwenye Biblia. Bila sheria mwanadamu hakusanyiki, hakusanywi. Ni kiumbe mmoja mkorofi sana, mpaka Mungu akawahurumia. Leo Mungu anakuhurumia, anasema umezunguka sana mlima Sinai sana, sasa songa mbele. Sasa ni juu yako wewe kwamba sitaki kusonga mbele, naliweka wingu lilikuwa likiamka na wewe lazima uamke uondoke, na lilikuwa linatembea mwendo wa kwake, mwendo wa wazee. Ukiwahi wewe unapenda njia ya mkato, unataka shortcut. Ukitumia shortcut ilikuwa wanauawa. Ukibaki kwamba siendi, unauawa. Kwa hiyo walikuwa wako moved na lile wingu, wanaongozwa na wingu. Mungu akasema nahurumia sana. Tusome ile Kumbukumbu wa pili la Torati sura ya 2 mstari wa 3, anasema kwamba mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mungu leo anakuelekeza geukeni upande wa kaskazini. Bila Mungu kukuongoza utakuwa unaenda tu bila ramani. Rafiki yangu mmoja nakumbuka, ukimtegemea Mungu raha sana, alipotea polini. Mungu anaelekeza, anasema nilikuwa sijui wapi niende, rafiki yangu kabisa. Mungu akamwambia, faida ya kujaza Roho Mtakatifu, akamwambia inama chini, angalia huyo mdudu. Sauti ilimwambia angalia chini, angalia huyo mdudu, atakupa uelekeo, uelekee wapi. Yule mdudu akawa na kaza macho, akamwelekeza, akachola mshale hivi, akawa naenda hivi mdudu, akasafata huyo mdudu, fata direction, akaenda kundoka tembea, akaenda kukuta nyumba za watu. Sasa yatosha, umezunguka sana kwa mitume wajanja. Nashukuru sana hapa mpo, lakini kama mmekuja kanisa mara ya kwanza yetu, inatosha. Umedanganywa sana, umepigizwa sana, mali imeenda sana, umeliwa sana. Kama yule mwanamke akasema ametembea kwa waganga, kwenye mikono ya waganga wengi. Alipokuja kwenye sense kwamba ngoja niende kwa Yesu nikaguse pindo kule kwenye vumbi nitapona. Yatosha kuzunguka mlima Moabu, yatosha kuzunguka mlima Sinai. Mungu anawaelekeza sasa mwelekee kaskazini. Mungu akuelekeze leo katika njia za mafanikio. Mungu anasema kwamba atatuma malaika akuongoze katika njia za kufanikiwa, njia za faida. Umecheleweshwa kwa sababu ya kutokutii maagizo, na bila kutii maagizo utachukua muda mrefu sana kutoka, muda mrefu sana. Yesu atakukuta unahangaika wakati amekuwekea wepesi. Utazunguka sana mlima Sinai, lakini sasa songa mbele, songa mbele. Mungu anakuhurumia leo. Unajua Sinai yako, unajua mlima unaozunguka, unajua unavyohangaika katika poli ambalo huna ramani. Mungu leo anakupa ramani. Tii, utakula mema ya nchi. Isaya 1:19. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hata wewe unayeniangalia, ukikubali maneno haya, ukakubali kuokoka, utakula mema ya nchi. Hakuna mkoa utakushinda, wilaya itakushinda, tarafa itakushinda, kata itakushinda, kijiji kitakushinda, pande zote.
Lakini usipokubali utazunguka sana Sinai, sana Sinai, na wakafia mmo walio wengi. Usifie katika jangwa kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono Bwana Mungu anakuhurumia. Uende kaskazini, kaskazi ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akuruhusu sasa, kama alivyohurumia wana wa Israeli kwamba yatosha kuzunguka mlima Sinai, na wewe imetosha kuliwa pesa na hawa makanjanja, imetosha kuliwa pesa na hawa mitume wa uongo. Mungu akujalie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuponye magonjwa yako yote na adha zako zote katika jina la Yesu. Amen.